Warahmatullahi wabarakatu, ndugu watazamaji wa Chawa TV. Leo tumekutana tena kwa muda huu tusikilize machache yaliyokuwa nimeandaa kwa siku ya leo. Leo tutakuwa tuna faida, lakini haya machache ya leo tutazungumzia kuhusu swala la mahusiano, swala gumu, lakini twende pamoja. Leo ningependa kuzungumzia kuhusu swala la namna gani ya maisha yetu tunavyoishi kwa sasa imekuwa na changamoto kubwa sana katika swala la mahusiano. Ila leo tukienda pamoja kwa muda mfupi sana, utaenda kuitengeneza ndoa yako itakuwa mpya kabisa. Si unajua tena vijana jinsi tulivyo, tunavyotamani kuoa, tunataka tuoe wale wanawake ambao wametulia, hata kama wenyewe tujatulia. Na wanawake vile vile wanachagua katika wanaume ambao wamewaona au waliwajia, kwa kumkubalia yule ambaye hanaga mambo mengi, ana dini, hata kama yeye mwenyewe hajatulia. Lakini twende pamoja. Vipi tutafika pamoja na tukatengeneza upendo katika maisha yetu? Nadhani kwa machache tutakayosikia hapa, inawezekana hujawahi kusikia popote. Hatuna elimu kubwa, lakini lililokopo dogo tulokopo nalo tunagawana. Namba moja, cha msingi kwa sasa kwa maisha ambayo tunaishi kwa sasa kuhusiana na swala letu la ndoa, ndoa imekuwa ni neno tu ambalo linasemwa katika kwa upande fulani wa dini, lakini kwa sasa imekuwa tofauti kidogo. Kwa sasa hivi ndoa zimegawanyika katika makundi kama manne, sio kisheria, lakini katika haya makundi manne, kundi moja tu linakuwa liko sahihi, na ndio imepelekea tukawa na changamoto kubwa sana kwa mwanaume kumtekelezea mwanamke yale matatu aliyoambiwa, lakini mwanamke kutekeleza mambo sita kwa mume wake. Na pahala pengine panakuwa makosa zaidi wale ambao wanatuozesha, wale wanaosimamia swala la ndoa, kwa sababu ndoa, ndugu zanguni watazamaji wa Chawa TV, ndoa ni mambo matano tu. Jambo la kwanza, apatikane muoaji awe tayari. Jambo la pili, apatikane muolewaji awe tayari. Jambo la tatu, apatikane wali muozeshaji awe tayari. Jambo la nne, wapatikane mashahidi watakaoona na kushuhudia ile jambo, na wao wawe tayari washuhudie. Jambo la tano, kujibu na kukubali. Nguzo tano hizo za ndoa, ndoa inakuwa ishapita tayari. Kazi inakuwepo kwenye swala la namna gani tunaishi kwa ajili ya kuijenga ndoa yetu tukapata faida, lakini vile vile tukawa na amani ndani ya ndoa, tukawajenga na wale ambao Allah atajalia kuwa nao, au tukawalea wale ambao tuko nao. Sasa basi, tuende kwenye mambo matano yale ambayo yanasababisha ndoa inakuwa mpya. Kwa sasa ningependa kuongea na watazamaji wale wanaume katika hili, ili ni ngumu sana kuanza, lakini jilazimishe, utakuja kunikumbuka. Na kama kutakuwa na machache ambayo hujaelewa, basi chini ya TV yako napita namba ya simu kwa ajili ya kuuliza lolote na kuchangia chochote, na hapo ndipo utakavyoona faida ya Chawa TV. Twende pamoja. Hapo baadaye tutaandaa zawadi mbalimbali kwa wale ambao watakuwa wameelewa na kuuliza maswali, lakini tutakuwa tunatoa zawadi ya vocha, itakuwa napita hapo chini ya TV yako, au nitakuwa nahitaji mwenyewe katika namna fulani ya mtindo watakapata faida ni wale ambao watakao kuwa wanatufuatilia. Twende pamoja. Jambo la kwanza, mtoto wa kiume ambaye anataka ndoa yako iwe mpya kuanzia sasa, twende pamoja. Natakiwa wanawake wanapenda sifa, ndugu zangu.